Success laysat tariqan mafrushan bilwurud, kufaulu sio njia iliyotandikwa maua na mawaridi na yasmin na kunukia. Lan tablugha almajida hatta talaqa sabira, anasema huwezi ukafikia utukufu mpaka uonje subiri, huwezi ukafikia mafanikio mpaka upate tabu. Na hivi ndivyo tunavyoona katika sira ya Bwana Mtume. Pata tabu, lakini utakuja baadaye utapata raha. Likulli mihnatin minha, nasema likulli mihna minha, kila tatizo lina halua yake, lina utamu wake, lina furaha yake, lina mafanikio yake. Kila mitihani ina kufaulu kwake. Inna ma'al usri yusran fa inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bunge limekaa mwezi wa Safar mwaka wa 14 baada ya mtume kupewa utume. Huu ndio mwezi wa kikao cha bunge cha makafiri wa Maka. Spika alikuwa ni Abu Jahal, ndiye alikuwa ni raisu barlaman, yeye kiongozi wa pale katika lile bunge la Makuraish, anayetoa amri na kusikiliza, sema wewe, sema wewe, na yeye ndo conclusion ya mwisho anamaliza yeye na kuanza kufunga na kufungua kikao. Siku hii kulikuwa kuna zahma kubwa, ndio maana ukiingia katika vitabu vya sira, kana yusamma dhalika alyawm yauma zahma, walikuwa wanaita siku hiyo yaumu zahma. Kipita sikia alyaumu yaumu zahma, siku ya zahma. Zahma ni ile manake watu wanakwenda hivi wanarudi hivi, wengi wamekutana, wamekusanyikana, zahma, mtindo mmoja. Wapo katika bunge la Makuraish, yattakhidhuna qararan bal akhtaru alqararat allati ittakhidhat fi hadhihi ad-dar, ni miongoni mwa maazimio mabaya kweli kweli yaliyochukuliwa katika jumba hili. Wakakusanyika katika mwezi wa Safar mwaka wa 14 kutokea mtume kupewa utume. Unaona mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ameingia sasa mwaka wa 14, miaka 13 imemalizika, kwa sababu mwaka wa Kiislamu unaanza Muharram na Hija inamalizika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo tayari miaka 13 imeshakamilika, miezi miwili iliyokuja baadaye Muharram na Safar, baada ya Hija ile mtume ndio miezi miwili iliyobaki sasa, ambayo iko ndani ya mwaka wa 14 Hijria, yaumil bi'tha, hijra ndo inataka kuanza sasa. Miaka 14 kutokea apewe utume na Mola wake, anaanza kuikamilisha hapo. Kwa hiyo mwezi wa Safar mwaka wa 14 baada ya mtume kupewa utume ndicho kikao cha bunge kilipochukua place katika dari Kilab ibn Qusay ibn Kilab. Watu wameshakaa sasa, wanataka kuanza kuzungumza. Mlangoni wakamwona mzee, alaihi kisaun ghalidh, juu yake ana guo lilokuwa gumu, zai ahli Najd, guo kama walivyokuwa wanavaa watu wa Najd. Shaykhun jalilun waqur, kajimithilisha kaja pale kama mtu mzima musinne, mwenye umri tena anaheshimika heshimika hivi. Na watu walipomtizama hawakumjua, kwa sababu wanaona pale Maka wanajuana, lakini huyu mbona mgeni? Man hadha ya tura, nani huyu aliyehudhuria leo katika bunge letu? Kuna mbunge gani ambaye sisi hatumjui hapa? Hawa wote tunawajua, kina Abu Jahal, kina Abul Bakhtari na wengine. Huyu nani? Man sheikh? Ikatoka sauti hiyo ino, ni nani huyu mtu mzima? Faqal الشيخ من أهل نجد سمع ما تواعدتم أو ما اتعدتم عليه, mimi ni mzee kutoka kwa watu wa Najd, nimesikia kikao chenu kina take place leo. Wa arada an yasma Au yusharikakum, ametaka huyu mzee au mimi nimetaka leo kushirikiana nanyi katika hili jambo ambalo maazimio yake mmeyachukua leo. Asa alla yu'dimakum fihi ra'yan au nusha. Unaona, anasema nimekuja kushirikiana nanyi baada ya kupata habari kwamba kuna kikao muhimu leo, na nitaka kusikia yale ambayo mnachukua miongoni mwa rai zenu, na pengine kunaweza kukaleta faida kubwa katika kusikia rai zenu na kushirikiana kwetu mimi na nyinyi, na mimi nimekuja. Huyu alikuwa ni Iblis, alikuwa ni shaitan. Angalia, shetani anakuja kushirikiana na makafiri ala istisali nabii sallallahu alayhi wasallam, juu ya suala zima litakalochukuliwa ambalo ni assassination, ni mtume kuuawa. Iblisi anasaidia. Tumeona kule aliposema ya ahlal jabajib inna mudhammaman wasuba, enyi watu wa mahema, Muhammad na wenzake akhadhu alqarara ala harbikum, wamechukua kiapo, wamechukua shura, wameungana, wanataka kukuueni, kukupigeni vita. Alisema neno hili likawafikia makafiri wa Maka mpaka wakawa na wasiwasi, hii sauti inatoka wapi? Ina maana siku zote shetani yuko upande wa maadui, kwa sababu ni adui yetu. Inna shaitana lakum adu, wanasema fala yaghurrannakum fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ndo huyo shaitan. Ashaitana kana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwan. Ndiyo shetani kila siku yeye yuko upande wa uadui wetu. Pahala popote palipokuwa pana manufaa kwa Waislamu, kwa watu, shetani ataingia kati. Kama kutakuwa kuna makundi mawili, kundi la iman na kundi la haq na kundi la batil, shetani atakwenda kwenye kundi la batil, atalisaidia. Na hapa watu wameamua leo tuchukue qararun juu ya maisha ya Muhammad. Wapi? Katika bunge la Daru Qusay. Na shetani naye amehudhuria, anasema ana shaykhu min ahli Najd hadhara maakum liyasmaa ma taqulun wa asa alla yu'dimakum fihi nushan wala ra'yan. Amesikia mzee kutoka Najd. Na ulama wanasema kwa nini alitaja Najd? Sehemu za Tihama kule watu walikuwa wameshamkubali kubali mtume, kuna watu waliokuwa nyoyo zao tayari zimeingia katika Uislamu, na sehemu nyingine zinaonekana ziko rak katika imani, zimeanza kukubaliana na rai ya mtume. Lakini sehemu za Najd na wao kina Abu Jahal na wengineo, zote ndo zile zilikuwa zikimpinga mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye ikaona aseme mimi natoka huko, maana mimi ni mwenzenu, ataje katika ile ngome ya upinzani. Kwa nini alitaja Najd? Kwa sababu ndiko kulikokuwa na upinzani mkubwa. Ashaykhu min ahli Najd samia matta'adtum alayhi wa hadara ma'akum liyasma'a ma taqulun. Shetani huyo. Wa asa an la yu'dimakum fihi au ya'dimakum fihi nushan au ra'yan, nimekuja kukusikieni, nataka niungane nanyi. Wale wakamtizama wakasema marhaba, ajal ajal, sawa sawa, ingia. Akaingia, kakaa na wasikiliza tu. Bunge likafunguliwa, mazungumzo yakaanza. Laqad balagha min amri hadha ar-rajul kama ra'aytum wallahi la na'manuhu. Anasema jamani, mmeona mambo ya Muhammad, mmeshaona harakati zake na mmeshaona mambo yalivyofika pahala hapa, hatuna amani kutokamana na kwamba watu wake sasa wameshaanza kuhama, wameondoka. Hawa waliohama hawa, hatuna imani sisi kwamba huko walikohamia huko wanaweza akatengeneza dola, kundi, jamaa kubwa. Asbaha lahu shi'atan wa ashaba, na amekuwa na watu waliokuwa wanamsaidia. Hapa kuna hatari. Fala na'manuhu fi man ittabaa, hatuna imani kwa wale waliomfuata huyu Muhammad. Basi fandhuru fi hadha arrajul madha taqulun, angalieni, kila mmoja atoe rai yake Tufanye nini sisi kuhusu huyu mtu katika suala hili alilofikia hapa? Akasimama mmoja akasema, rai ihbisuhu fil hadid, mimi natoa rai, mfungeni Muhammad katika vyuma, kisha tarabasu bihi, mumwache, wa aghliqu alayhi albab, mumfungie katika milango. Mshamfunga vyuma, mmemtia pingu, mmemfungia milango. Yeye mkishakuwa mmemfanyia hivyo, atakufa mwenye kwa kihoro huyu, kama walivyokufa washairi wenzake akina Nabigha, akina Zuhair. Fa idha mata, akishakufa starahna anhu, tutakuwa tumepumzika. Mkishamfunga tu, ihbisu, mfungeni tu, mzuieni, mdhibitini. Min warai albab, sisi tutaachana naye, atakufa tu huko huko, akifa basi tumeachana naye, kama tulivyokuwa tunawafanya washairi wengine. So namfananisha mtume kama washairi wengine. Kwa hiyo mkimfunga kama walivyokufa washairi wenzake, na atakuwa tumepumzika. Lakini rai yangu mimi naona hiyo, unaona rai zinatolewa kama vile vile bunge, ihbisuhu, mfungeni. Akasimama Ibilisi yule akaipinga hiyo rai. Sasa wallahi ma hadha lakum birai, wallahi hii sio rai kabisa. La in habastumuhu fil hadidi kama taqulun la yakhrujanna amruhu min warai albab, kama mtamfunga kama mnavyosema, hizo amri zake anazozitoa huko zitatoka huko huko alikofungiwa, zitawafikia watu wake, na zikishawafikia watu wake watakuja nyinyi mliomfungia sasa mtakiona. Kwa hiyo kama mmeona hiyo ni rai, ibhathu ra'yan ghairahu, tafuteni rai nyingine. Ma hadha lakum birai. Wakasema kweli kweli, wanatizamana, huyu mzee kumbe kichwa chake kinafanya kazi, hawajui maskini, kumbe Ibilisi. Akanyanyuka mwingine akasema, rai akhrijuhu min biladina wamfuhu ila ardhin ghairi hadhihi, tumchukue tumtoeni katika ardhi anayoishi nchi yetu, atolewe katika nchi yetu. Tunapata taabu sisi, huyu mtu yuko hapa, dawa moja tu, toeni. Hivi vitu huwa vinatokea sana katika ulimwengu wetu wa leo, kitu kinachoitwa nafi. Nafi ni mtu kuondoshwa katika nchi yake au kuondoshwa pale alipokuwa anaishi, kwa kuwa anaonekana ni mtu hatari kwa usalama wa ile nchi. Sasa pia wakati huo hili jambo lilitumika. Sasa akhrijuhu min biladina, tumtoeni katika miji yetu. Akishakuwa ametolewa huko, ma nubali, tutakuwa hatujali aina dhahaba wa aina hal, kenda wapi wala kashukia wapi, sisi haituhusu tena. Hapa sisi itakuwa tumestarehe, kile jambo linalotubughudhi halipo tena, na yale mambo ambayo yanatuudhi hatuyaoni tena, kwa sababu hayupo. Akasimama tena yule yule Sheikh wa Najd akasema, wallahi ma hadha lakum birai alam tarau husna hadithihi wa halawata mantiqihi wa ghalabatahu fi qulubi rijal. Tafuteni rai nyingine, hiyo si rai kabisa, msimtoe hapa. Kama kumtoa hapa itakuwa si rai muwafaka. Hamuoni maneno yake yalivyokuwa matamu. Alam tarau husna hadithi, mazungumzo yake mazuri, wa halawata mantiqihi, na ulimi wake telezi unaokuwa tamu, maneno anayosema Muhammad, wa ghalabatahu fi qulubi rijal, na mnamuona namna alivyokuwa kila mmoja anampenda, nyoyo za watu wameziteka, mmemwona. Sasa mkimtoa katika nchi yenu mkampeleka nchi ya mbali, huko huko maneno yake matamu na namna anavyopokelewa na watu, atapata watu wa kumsikia maneno hayo, ataunda jeshi, atakuwa na shiatan wa awanan wa ashaba. Anapokwenda huyu atakuwa na watu watajiundaunda. Nyinyi mliomtoa, kuna siku atakuja kuwafuata, kama ni kisasi, kama ni kuja kuwang'oa, atakuja huyu siku moja. Kwa hiyo hata lile la kumtoa nchi yake nalo bado litakuwa ni tishio kwenu. Fandhuru ra'yan ghairahu, tafuteni rai nyingine, hiyo si rai. Sasa likasimama lenyewe wakiliita Abal Hikma, Baba la busara au baba la hekima ambalo sisi tunaliita Abu Jahal. Akasema, inna li fihi la ra'yan ma ra'aytukum waqa'tum alayhi. Hebu sikilizeni vijana, mimi kuna rai ambayo nataka niitoe, sijakuoneni nyinyi mkiigusia rai hiyo, labda pengine mnaogopa au labda hamuoni tu umuhimu wake, lakini mimi nimeiona hiyo rai. Walipoambiwa hivyo wakasema, ma huwa ya Abal Hakam, rai gani hiyo ewe Abal Hakam, tupe. Wakasema rai, sikilizeni rai yangu. Sasa sikilizeni rai ya baba la hekima wanavyomuita mwenyewe. An nakhudha min kulli qabilatin shaban fatan jalidan wasitan qawiyan fina. Rai yangu mimi, tuchukue watu katika watu 20 wa makabila mbalimbali, tuchukue kijana fatan shaban barobaro, qawiyan jalidan wasitan, mwenye nguvu, kijana ambaye tutampa saifan sariman. Katika hao vijana 20 tumpe kila kijana wa makabila mbalimbali katika makabila hayo 20 tumpe upanga mkali. Kisha tuwaambie vijana, kazi yenu nyinyi mnajua nini? Antadribu Muhammadan darbata rajulin wahid, nyote nyinyi mwende mkatumie panga zenu hizi kwa kumpiga Muhammad dharba ya mtu mmoja, nyote. Yani ikiambiwa kauliwa na nani? Kauliwa na wale watu 20. Wale watu 20 wakitizamwa, bani fulan, bani fulan, bani fulan, bani fulan, ni makabila mchanganyiko yaliyochanganyika kwa pamoja, wote wameenda kumpiga Muhammad na kumuua. Banu Abdi Manaf ambao ndo kabila la Muhammad, watu wa Muhammad, wakija wakisikia kwamba kauawa na watu 20 kabila mbalimbali, watasema kama ni vita sisi kuwapiga makabila yote haya hatutoweza. Ndo point ya Abu Jahl. Fala yastati'u banu Abdi Manaf an yu'linu alharba alaina jami'an, hawatoweza kabila lake Bani Abdi Manaf hawa kuamua kutangaza vita kwa makabila haya yote, isipokuwa wataridhika kwa kitu kinachoitwa dia. Kitoa machozi, kipoza moyo, kile dia, ile dia. Mtu zamani ulikuwa ukiuawa, akiuliwa mtu wako, unakuja unapewa taawidh fulani. E bwana, mtu wako tumemuua, kwa hiyo kuna ngamia 100 hapa tumeleta kama taawidh ya roho ile ya marehemu ilivyoondoka, sisi tunalipa. Kwa hiyo Muhammad atasema watu wake, tulipeni basi dia, sisi tutalipa dia. Kwanza hiyo kutokea mwanzo sisi tulikuwa tunataka tumuue Muhammad kisha tumpe mtu taawidh katika hilo. Hilo ni jambo kutokea mwanzo tunalihitaji. Kwa hiyo wao walikuwa wanalikataa, lakini sasa watalikubali. Ima watupige vita sote na hawatuwezi, au wakubali tuleteni hela, sisi hela tunazo tutatoa, lakini Muhammad tumemuua. Alipomaliza kusema hivyo Abu Jahal, lile ibilisi likasimama likasema, wallahi innal qawla alladhi qala hadha ar-rajul hadha huwa ar-ra'y ma ra'aytu ra'yan ghayrahu. Huyu kijana rai yake huyu sijaona rai kama ya kwake. Hiyo ndo rai, hiyo ndio rai. Wote wakaanza kufurahia rai ya Abu Jahal, wakasema rai ndo hii. Kikao kikamalizika. Unaona kikao kimefungwa na Abu Jahal na rai yake aliyoitoa ndio ikawa ni qarar Muhammad auawe kupitia watu 10, 20 waliopewa upanga mkali waende wakapiga darbata rajulin wahid. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko kwake, habari hizi cha kikao cha bunge anazipata live, anaelezwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkurun wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Nadhani katika Suratul Anfal kama sijasahau, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, tizama vitimbi vya wale makafiri, Zama walivyoanza kuchukua vitimbi vyao na kararati zao kwamba liyuthbituka, wanataka kukufunga. Ndio ile rai ya kwanza, anasema ihbisuhu au yakutuluka, ile rai ya mwisho ya kukua, au yukhrijuka, ile rai ya pili ya kukutoa katika nchi yako. Rai zote hizi walizozitaja Qur'ani imezitaja kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah anasikia hata mkijifungia wapi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atasikia. Zile zile rai tatu zilizosemwa katika vitabu, katika jumba la Darun Nadwa na ndani ya Qur'an. Mtume alipoteremshiwa Qur'ani kwamba kunafanyika nini katika Daru Qusay ibn Kilab, zile zile zilitajwa. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka, lakini wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Na wao wanafanya vitimbi na Mwenyezi Mungu anafanya kuvipindua vitimbi vyao. Sasa hapa ndipo tuliposema katika Qur'an kuna lugha inaitwa mushakala, na hapa ni muhimu sana katika elimu ambazo tunasomeshwa na walimu wetu, na miongoni mwa sifa na akida ambazo tumefundishwa na walimu wetu, kutaka kujua katika Qur'ani unaweza ukatafsirije tafsiri zinazokuja kuletwa na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anasifiwa navyo na binadamu naye pia akasifiwa navyo, unaweza ukavichanganua vipi? Vitimbi sio tabia nzuri, ni vitu ambavyo wanadamu wanavyo. Lakini je, kumsifu Mwenyezi Mungu kwa vitimbi? Istihzai sio tabia nzuri. Je, kumsifu Allah kwa istihzai, kama kusema Allah nasema wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim, sisi tunawafanyia istihzai, sema Allahu yastahzi'u bihim, na Mwenyezi Mungu naye anawafanyia istihzai. Hii tutakwenda kuiona wakati tunaposomeshwa tafsirul Quran, kwamba katika hapa ndipo tulipokuwa tunasema umuhimu wa kujua lugha ya Kiarabu, umuhimu wa kujua fiqhu lugha, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni katika ulumul ala, zile elimu ambazo zinamfanya mtu aweze kuchanganua na kufahamu elimu nyinginezo. Kwa hiyo walimu wetu walivyokuwa wanaanza kuwasomesha watu, kwanza unakupa tools, silaha, ulumul ala, ndio hii lugha ya Kiarabu na balagha zake na sarfa zake na nahau zake. Hizi ni elimu za ala, ni miftahul ulum alladhi bihadha alilmu taftatihu wa ta'rifu wa ta'lamu kathiran min alulum. Kwa elimu hii ya lugha unaingia katika kuzijua elimu nyingi, na kutokujua kwa lugha ina maana umekosa. Ni kama mkulima anakwenda zake shamba lakini hana jembe, atakwenda kulima na nini kule? Kwa hiyo mwanzo unaanza katika miftahil ulum, unaingia katika vitabu vidogo vidogo vikiwemo matni al-Ajurrumi, unasoma zile qawaid, unafika mpaka katika vitabu vikubwa kidogo akina Alfia za kina Ibn Malik na kina Alfia kina As-Suyuti, unapanda unakuwa unabobea, na vitabu hivi vinakufundisha sarfa na lugha. Unakwenda pahali unajua hapa ni majazi, hapa ni hakika. Na ndipo watu wengi tunapopotea katika kutoa tafsiri mbalimbali au kuwahukumu watu. Unaweza ukaona pale ukasema hapa kakufuru bwana, hapa kampa mtu kitendo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye peke yake anastahili kusifiwa nacho, au kitu cha Mungu kapewa binadamu, kwa sababu huyu mtu ni jahilun fi hadha albab. Kwa sababu wanasema majaz mara nyingine na hakika zinaweza zikakupa busara ya kuweza kuongea vizuri. Naam, majaz aqli isnadu alfi'li ila ghairi fa'ilihi, Na hivi vitu vinasomeshwa katika durus mbalimbali ili kupata kujua. Kwa hiyo yote haya unafika pahali unaona wayamkuruna wayamkurullah. Hii inaitwa mushakkal au mushakala, mushakalatul lafdh, ni maneno yanafanana tu. Mushakalatul lafdh, Mwenyezi Mungu hana vitimbi kama vile ambavyo kwamba wanadamu wana vitimbi. Ni mushakalatul lafdh. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, ni mushakala. Lakini Mwenyezi Mungu sio nafsi kama sisi tulivyokuwa tuna nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yastahzi kama vile sisi tunavyoistihza. Na kitu kikubwa zaidi ni kwenda kusoma lugha ya Kiarabu bijamii abwabiha au bijamii ulumiha, katika balagha na fasaha yake na bayani yake na badii yake na majazi zake na hakika zake wa halumma jarra, ili tupate kufahamu vizuri tafsiri na elimu mbalimbali zilizokusudiwa katika hayo. Kwa hiyo wayamkuruna wayamkurullah, na wanafanya vitimbi na Mwenyezi Mungu anavitengua vitimbi vyao. Wayamkuruna wayamkurullah, Mwenyezi Mungu anawasubiria na kuviagua vile vyote vitendawili au vitu vilivyokuwa vimejengwa kwa ajili ya hujuma dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huku Mtume anakwenda kwa Abu Bakr, anakwenda kufanya nini? Jibril kishamjulisha, kishamwambia ya Muhammad, la tabit hadhihi al-laila ala firashika alladhi kunta tabitu alayhi. Ewe Muhammad, inna al-lailata lailatul hujum fala tabit ala firashika alladhi kunta tabitu alayhi. Leo Muhammad, usilale kile kitanda chako kwenye godoro lako ulikuwa unalalia siku zote, leo usilale, kwa sababu kuna operation ya kijeshi tahta qiyadati Abi Jahl itaanza. Kwa hiyo usilale tena. Udhina lahu bilhijra, akapewa idhni, sasa hivi unaweza ukaondoka. Kwa sababu gani? Makka imekuwa dangerous to stay, dangerous to live. Kukaa ni hatari na kutoka pia ni hatari. Kwa hiyo hata kama utatoka, chukua tahadhari, kwa sababu bunge kule mmeshakaa na conclusion, qarar hasima iliyopita, uqtuluhu, muweni Muhammad. Jibril ashamwambia Mtume usilale, Mtume anataka kutoka. Fa idha bilbaiti muhasar, ile battalion ya Abu Jahl imeshaizunguka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ana upanga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshampa Ali ibn Abi Talib instruction. Ali alislimu akiwa na umri wa miaka 10 au 7 kiasi hiki, akiwa wakati huu Mtume anahama takriban miaka 20 au 20 na kama ni miaka 10 ana miaka 24, kama ilikuwa na miaka 8 7, bado hajafika miaka hiyo, lakini ni kijana kawiyan. Akamwambia Ali, wewe leo ndio utakayelala kwenye godoro langu, utajifunika na shiti ninajofunika nalolalia mimi, na mimi nitaondoka, utabaki hapa. Alafu pia kuna instruction kampa, kuna amana. Makafiri wote wa Maka walikuwa hawamwamini mtume kwamba ni mtume, lakini walikuwa wanamwamini kwamba ni mwaminifu. Amana zao zote walikuwa anaweka kule. Akamwambia usiondoke Maka mpaka kila mmoja umpe amana yake, hii hapa. Alafu pia utakuwa wa mwisho wewe kuondoka baada ya kutekeleza haya, na mimi natoka. Wakati anatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba imezungukwa na silaha zipo, akasoma suratu Yasin. Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzila al-azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mpaka alipofika hapa Mtume, wale wote wanajeshi waliokuwa nje, makafiri wale na panga zao, wakapata usingizi mnono mzito. Bwana Mtume akachukua hafnatan min at-turab katika kiganja chake akawamwagia wote katika vichwa vyao mchanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka, wamelala 4 4 4. Mtume ametoka. Yasin wal Qur'an al-Hakim imesomwa mpaka faaghshaynahum fahum la yubsirun, hawakumuona tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakwenda wapi sasa? Kwenda zake kwa rafiki yake Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Anakwenda kwa rafiki yake amwambie kwamba tayari nimeshapewa green light ya kuondoka katika mji wa Makka. Sasa hijra imetimia na nimepewa idhni, wewe uwe mwenzangu nitakayeondoka naye. Tumwache Mtume sasa anakwenda nyumbani kwa Abu Bakr as-Siddiq kwa ajili ya safari yake ya kwenda Madina ili ikazaliwe dola mpya ya Kiislamu, majduna ambayo tumeiona katika tilatu hayati al-Mustafa inaanzia kule katika mji wa Madinatul Munawwara. Njoni pamoja ndugu zangu, kesho biidhnillah katika kipindi hiki hiki cha silsila hii ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tushuhudie kaifa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Makkata muhajiran ila al-Madina. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.